Maanisha nyinyi mtampokea.
Tutampokea si kama mwanachama mwingine tu. Sasa tutakuwa kama mchungaji tu. Anapokelewa.
Sasa akiwa kama mchungaji Simba, si ndio yale kama kwa kuwa utopolo tu Yanga.
Nasema hivi, afadhali awe kama mchungaji Simba kuliko kuwa, kwa sababu hata huko Yanga kwenyewe si hana nyadhifa yoyote.
Na Yanga anapenda vinyadhifa.
Napenda nyadhifa.
Simba mtampa.
Aje tu awe mwanachama kuliko kubaki Yanga.
Yaani
Maana huko atafunguka mengi na upande wa pili. Sasa hivi kufunguka yote hawezi. Hawezi basi sababu bado kuna kamshahara analipwa.
wewe unaamini akirudi Simba Ahmed Ally atakuwa na utulivu kwenye nafasi yake? Yaani kama Ally Kamwe alipata shida kukaa na Manara ya Yanga afu aje Simba, uone kama mtazalisha vita baridi isiyokuwa na lazima
Yaani yeye, wewe kueleza kitu. Yule akisema narudi Simba, nafasi Ally Kamwe hawezi kuichukua.
nafasi ya Ahmed Ally.
Ahmed Ally hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua kwa sababu msemaji wa Simba ndio yeye. Yaani mimi namsemea kwa yeye ili awe na amani. Atoke ili aweze kusemea akiwa upande wa pili. Ataishi kwa raha zaidi kuliko kama sasa hivi anaongea mengine anaacha, anaongea mengine anaacha. Kwa sababu ya kale ka mshahara mpaka anakalipwa. Aje huko afunguke mambo yote na huko atakuwa huru zaidi. Kwani lazima akiwa Simba lazima afanye kazi Simba? Hapana. Kwani sisi tunaoongelea Simba tunafanya kazi Simba? Hatufanyi kazi Simba. Sisi tuna shughuli zetu. Na yeye akija atafanya, si kama sasa hivi hana kazi yote anayofanya. Ana shughuli zake. Na ambaye zaidi sasa hivi ameshakuwa balozi wa makampuni mengi. Anakuja Simba tu, anakuja Simba, anaendelea na kazi yake ya maubalozi, basi watamuelewa watu. Na tutajua kwamba yeye alienda Yanga kwa ajili ya nini? Ya kipato tu. Hatutamlaumu sana kwamba anatafuta naye maisha. Yeah.
Kuna swali la linasema kwamba kwa nini Manara anaongea sasa? Wapo wataalamu wa mambo ambao wanajiita wa Cuba wanaamini Haji Manara anatumika kama propaganda ya kuhamisha goli. Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wapinzani wao Simba wasijadili matokeo mabovu ya Yanga, wasijadili tifutifu la Gamondi, wala wasijadili kitu kingine chochote, waanze kumjadili Haji Sunday Manara. Wewe unaamini katika hili?
Hapana, kwa sababu kama Yanga kufungwa kafungwa. Yaani haiwezi kutoka kwenye akili za watu kwamba Yanga kafungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hiyo hata usipoiongeleka ni kwamba kafungwa. Upepo huo ni wa kizamani, yale mambo ya kizamani yale. Kwamba tukio linatokea mtu anazalisha tukio eti kulizima lile. Yale mambo ya kizamani. Alafu hayo ni propaganda ambazo zimepitwa na wakati. Na ukiona mtu anazungumza hivyo ni kwamba hana uwezo wa kufikiri. Kwa sababu kwamba ni tukio lishafanyika. Ujadili kuhusu Yanga usijadili, tukio limefanyika. Kwa hiyo leo hata akizungumza hivyo haitaacha kwamba Yanga kufungwa. Yanga ishafungwa tayari. Watu waweke hata kitu cha kusema kwamba kafa mtu fulani. Atakufa atazikwa, lakini Yanga kafungwa. Kwa hiyo haiwezi kuwatoa watu kwenye kii. Kii iko pale pale kwamba Yanga ameshafanyaje? Kafungwa mechi mbili mfululizo na bado atafungwa mechi nyingine ziwe tatu.